Ripoti mpya kutokea kwenye mbuga ya Serengeti National Park Tanzania. Hii imeripotiwa na moja kati ya wanapori ambao wao wanakuaga ni wale waongoza watalii kule polini. Sasa imekuja ripoti mpya. By the way, tunafahamu kwamba ni siku kadhaa zimepita sasa hivi tangia simba ambaye alikuwa na trend sana Bob Junior kufariki dunia na kuuawa na kikundi cha simba wenzake pale Serengeti. Na Bob Junior aliuawa kwa sababu wenzake walikuwa wanataka uongozi ama walikuwa wanataka kumpindua Bob Junior ambaye alikuwa ni mtoto wa Bob Marley. Umeona? Sasa hii ni ripoti mpya kutoka kwa huyu mtu ambaye anahusika na pale Serengeti kwenye upande wa wanyama. Yeye ametoa taarifa mpya na kusambaza hizi video mpya. Anasema kwamba hatimaye yule simba ambaye alitoa uhai wa Bob Junior leo hii ameonekana akiwa na mtoto wa Bob Junior ambaye ni mtoto wa kike, simba jike. Ina maana huyu simba ambaye amepewa jina la Bob Killer, yeye ameweza kuwa ni kinara sasa hivi na yeye ndo mfalme ama ameweza kuichukua ile falme ya Bob Junior ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Lakini pia hajachukua tu ufalme, ameamua kujimirikisha pia na piskali ya Bob Junior. Kwa hiyo kwa sasa hivi ameonekana akiwa anampanda huyo mtoto wa Bob Junior mara kadhaa. Kwa hiyo inadaiwa kwamba huyu jamaa soon utaweza kusikia pia ameweza kupata mtoto na huyu binti wa Bob Junior ambaye aliweza kumuua mwenyewe. Hivi unaona hizi mambo unaweza kusema ni movie, lakini ndo uhalisia. Unajua kwenye mapori pia ama sehemu za wanyama kunakuwa na historia ya maisha ya kawaida kama tunaoishi sisi. Wanyama pia wanakuwa na hisia, wanyama wanajua wakatoke na nani wamwache nani. Lakini pia kama unavyoona hii story ya Bob Junior aliweza kuuawa kwa ajili tu ya watu ambao walikuwa wanataka ufalme ama kuweza kumwangusha ili waweze kutawala. Sasa hivi ndio kitu ambacho kinaendelea pale Serengeti, na huyu jamaa ambaye amepewa jina la Bob Killer unaweza ukamtambua kwa makovu yake ambayo yanayo usoni hapo, ambaye alikuwa akipigana na Bob Junior kipindi ambapo wanapambaniana pale nani adondoke nani abaki. Umeona? Sasa Bob Junior aliamua kumwachia naye kovu huyu mshikaji hapa, lakini yeye sasa hivi ndio mfalme ambaye anaongoza hiyo park, lakini pia ameweza kumchukua na binti wa Bob Junior. Mambo kama hayo hapo. Kama picha hivi la kizungu, lakini ndo kinachoendelea pale Serengeti. Tutaendelea kukupa updates nyingi ambazo zinaendelea kwenye upande wa Serengeti. Imekuwa sasa hivi ni impressive story, yani ni story ambayo inafurahisha zaidi, na watu wengi ambao walikuwa hawataki kufuatilia mambo ya wanyama wamekuwa wana mvuto kutokana na historia ya Bob Junior. By the way, wameanza kumfuatilia Bob Junior alikuwa ni mtoto wa nani, wakagundua kwamba babake alikuwa ni Bob Marley, na sasa hivi utawala umechukuliwa kutoka kwa Bob Junior na umekuja kwa Bob Killer ambaye amepewa jina hilo kutokana na yeye ndiye alimuua Bob Junior. So amepewa Bob Killer kwamba mshikaji fulani hivi noma sana. So dondosha comment yako kuhusiana na wildlife hii ambayo nakusimulia hapa kutokea pale Serengeti, na shout out kwa jamaa ambaye anaitwa Chaba Porini ambaye yeye amefikisha update kupitia page yake ya Instagram, na tumeweza kupata hizi video pamoja na picha ambazo anaonekana Bob Killer akiwa anaenjoy maisha yake na binti wa marehemu Bob Junior. Mimi naitwa Lil CK, papi wa moto kabisa. Hakikisha umeungana mimi kwa kubonyeza subscribe, like, comment, share, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Ukinifollow personally natumia Lil CK, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time. Thank you for watching. Peace.